Kote ulimwenguni, japo wengi hawaamini. Uongo umegeuza dini na dini umegeuza uongo. Kanisani wanavaa vimini, afu wengine wanavaa vibongo. Sasa kweni makini na msije mkauona moto. Yeah. Haleluya, haleluya, nakimbia na sadaka. We mchungaji, sio unaimbaje sadaka ya muumini aliotoka kuzini? Wasamee mara 70, wajua anachokifanya ni nini. Na pia kweni makini na sina kusudi la kuwatukana, langu ni moja, tujengane katika msingi wa nyumba ya Bwana. Mwana wa Adamu yuwaje, wacha aje aione majanga. Watu wamekimbia makanisa, kanisa wamejaa waganga, waganga wanafanya biashara, shetani ameteka wengi, wanafanya maovu, wanajiita watakatifu. Hakuna mtakatifu zaidi yake. Na kuletea habari ya mafuta mnatupa kama mwana wa Adamu yuwaja. Haya, ngojeni ashuke, hapo neno litasimama, ngome zote zitalala na tutatetereka, shetani atabaki mateka, hatajivua. Tumebebeshwa misalaba, tumevaa bomu la upako na sasa tunajilipua. Mishale kama mvua na mvua kama mishale, na inarushwa juu ya kifua, shetani analala chali. Nikisema ukweli wananiita mimi mchochezi, mimi naitangaza Injili na mleta hadithi za kweli.
Tukisema hivi wanatuona wabaya.
Yeah. Ukisema ukweli vijana umemwasi Mungu. Ukisema ukweli vijana waioni mbingu. Hapo kweli utasemwa na dhambi watu fichi, na pia alotembea uchi. Ndivyo nchenu ilivyo. Watu wamelaniwa, wamesahau maandiko kanisani, wabebi Biblia, wanabeba paketi la chumvi, yani ombewe ili apande kiuchumi. Acheni mimi nikae pale niangalie samaki wa kuni, tunakoelekea mimi sijui. Yesu aliokomboa msalabani, ila bado watu hawaelewi. Labda niulize swali, tupo hai au tushakufa tujelewi? Hukumu ya dhambi ni kifo. Sasa cheni hizo, tengeneza maisha kesho, piga magoti, mwombe Mungu. Tuna maisha mafupi kama umeme wa luku, muda wote unakata, hutamwaga hata ndugu. Niteni mimi nabii, ni mzalendo kwenye taifa, na nikija kwa usahihi na mimi Mungu atanilipa. Atanilipa.
Tukisema haya wanatuona wabaya. Tukisema hivi.